Tumerejea tena, hii ni Viwanjani, baba ya vipindi vyote vya michezo hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Saidi Salim Msumi, nipo pamoja na Rashid Don Hamis, the heavyweight pandit, the only one in Africa, unaweza kumuita Giza Mandieta, yupo hapa nahodha Viwanjani. Kwa sasa tunaungana na nisema hapo awali, tutakuwa na Juma Abdul Jafali Mnyamani, nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar, Young Africans, alicheza pia timu ya DTB na kuipandisha daraja, lakini baada ya hapo hajaonekana, lakini pia ameitumikia timu ya taifa. Ni mchezaji bora wa msimu 2015-16. Juma, vipi?
Yes, fresh kabisa kaka.
Tuko vizuri?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda?
Safi kabisa.
Watu wakikuona Juma wanaona kama bado unapaswa kuwepo uwanjani.
Yeah, of course nimepata message nyingi kutoka kwa watu ambao nilikuwa nimecheza nao mpira, ila pia hata kwa wale mashabiki zangu wanatamani kuniona kwamba narudi katika ligi kuu yetu naendelea kucheza, kwa sababu wanaona wale watu ambao wanaendelea kucheza, kwa sababu kitu kikubwa wanachoniomba niweze kurudi katika soka ni baada ya Pacome kuendelea kuonesha ile performance yake kadi siku zinavyozidi kwenda. Hakuna vijana wale upcoming ambao wanakuja kwamba kuweza kusema kwamba wanaenda kubeat na Pacome kiasi kwamba kumshinikiza ni Pacome kwa sasa kuona kabisa kwenye national team, bwana Pacome umri wako umeishia hapa, tuache na sisi vijana tuweze kupambania timu ya taifa. Lakini utakuja kuona kwamba Pacome still bado mpaka hivi leo anaonekana bado ni mtu ambaye ana umuhimu kwenye national team kuliko vijana waliokuwepo.
Mara mwisho tu binafsi nilikuwa na ukipandisha timu ya DTB.
Yes, yeah.
Baada ya pale ndo soka uliacha pembeni, ulitangaza kustaafu ama ilikuwaje Juma?
Ah, no, baada ya kuipandisha DTB tulivyopanda ligi kuu tukapata nafasi ya timu ikaenda Singida, ikabadilishwa jina ikaitwa Singida Big Stars. Baada ya pale nikacheza msimu mmoja, kukatokea matatizo kidogo baadhi ya mimi pamoja na mwalimu, ikapelekea mimi binafsi kukaa pembeni kidogo ili timu endelee kufanya kile ambacho kinachostahili. Lakini baadaye baada ya kukaa na uongozi kukubaliana, nikaona kwanza nipumzike. Lakini sasa katika kupumzika kwangu, yani watu wanaona mbona kama umepumzika kabisa, yani kama hutaki kuendelea kuja kucheza soka. Lakini sio kwamba sitaki kuendelea kucheza soka. Soka bado natamani kuendelea kulicheza, lakini muda mwafaka ukifika, hata msimu huu unaweza kushangaa bwana Msumi, Mnyamani yuko katika viunga fulani huko anakandamiza.
Anakandamiza.
Yes.
Natamani kujua ulikuwa Mtibwa.
Yes.
Wakati unajiunga na Young Africans, Yanga ilikuwapo ina ndio ametoka nafikiri Godfrey Taita, Shadrack Nsajigwa aliwakuta, na bado pia ushindani nafikiri alisajiliwa Mbuyu Twite ambaye alikuwa anaonekana atakuja namba 6 au anacheza upande wa kulia.
Yeah. Ah, hapana, wote nimewakuta. Wote nimewakuta, yes. Yeah. Yes.
Hali ilikuwaje?
Ah, kwanza cha kwanza kipindi ambacho mimi natoka Mtibwa Sugar, mechi ya mwisho nakumbuka tulikuwa tunamaliza kucheza hapa dhidi ya Azam FC, mechi ya mwisho ambayo sisi Mtibwa tulikuwa tukimfunga Azam, Simba anatangaza ubingwa moja kwa moja. Ile mechi nakumbuka tulichezea Chamanzi, baadaye ikatokea hali ya sintofahamu, TFF wakaibadilisha ile mechi kuja kuchezewa Taifa, tukawafunga 2-1. Ile mechi mimi nakumbuka baada ya mechi kiongozi wa Azam aliniambia usisaini timu yoyote, sisi tutakusaini. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Nikarudi nyumbani. Baada ya muda fulani nikapokea simu kutoka kwa Kaburu Nyange. Kaburu bwana
Godfrey Nyange Kaburu Perez.
Akaniambia bwana Abdul bwana, sisi tunakuhitaji bwana. Nikaenda nikaonana naye, tukaongea, lakini mwafaka uko hatujafikiana. Kuna siku moja nimetoka hapa nimeenda kuangalia mechi Taifa pale, nikakutana na kina viongozi wa Yanga, kina Seif Magari pamoja na kina Bin Klebo, nakumbuka.
Abdallah bin Kleb, kamati ya usajili ilikuwa ukiona.
Wakaniambia kamati ya usajili kipindi hicho. Na mashabiki wa Yanga of course walikuwepo wengi, wakawa wanashinikiza viongozi bwana fullback wa Mtibwa bwana ambaye tulikuwa tunawaambia huyu hapa bwana Juma Abdul. Ndio muda ule viongozi wakaniita, tukaingia kwenye gari. Tukaongea, nikamwambia lakini kwa sasa hivi siwezi kuongea mimi mwenyewe binafsi kwa sababu niko mwenyewe na familia yangu. Wakaniambia basi kesho unaweza kaja nayo. Ndio kesho yake nikachukua familia yangu tukaenda tukakubaliana. Basi nikaikuta ndio nimesaini. Kwa hiyo kipindi na saini nimekuja
Ilikuwa kiasi gani wakati unasajili?
Kipindi kile nilikuwa saini nimechukua milioni 30.
Milioni 30. Mkataba wa miaka miwili.
Yes, lakini miwili kwa awamu. Kwa awamu mbili. Msimu huu unachukua 15, msimu huu unakuja 15. So unajua kipindi kile ndio soka ndio
Yes.
Inaanza kuwa na hela.
ndio linaanza kuwa na hela.
Umeingia Yanga, ulikuwepo ushindani unakwenda, ni msimu ambao uliingia pamoja na Mbuyu.
Hapana.
Mbuyu alikuja baadaye.
Ndio alimkuta.
Msimu ambao sasa na saini Yanga, Msimu ule ndo nikamkuta Shadrack Nsajigwa na Godfrey Taita. Kiukweli wakati ule msimu unaanza na kocha Tom Saintfiet ndo tunakuja katika mashindano ya Kagame.
Tom Saintfiet na Bahanuzi
Chaguo la kwanza ilikuwa ni mimi, nikawa nacheza. Lakini kadri nilivyokuwa nacheza nikawa nakutana na matatizo injury, mara mguu sijui enka sijui hivi na hivi. Kwa hiyo ikanamlazimu mwalimu amchezeshe nani Shadrack Nsajigwa. Kwa hiyo baadaye mpaka inakwenda hatua ya mwisho ya finali, basi nikawa nimekuja kuicheza mimi baada ya kupona.
ile 2-2
Baadaye sasa baadaye Shadrack sasa akaamua kustaafu. Baada ya kustaafu ndio katika yale mashindano ya Kagame uongozi wa Yanga baada ya Simba sasa kumhitaji Mbuyi Twite, tayari washaongea naye, uongozi wa Yanga kaenda kumteka pale airport, ndo anamleta Dar es Salaam Young Africans. Lakini sio wanamleta kwa dhumuni ya kuja kucheza fullback namba 2, walikuwa wanamleta kwa dhumuni la kuwa kucheza namba 6 ama kusaidiana endapo kati ya Kevin Yondani na Cannavaro yoyote atakayetokea kwamba labda amepata injury, kwa sababu tulikuwa hatuna backup ya mchezaji wa design ile.
pale nyuma.
Pale nyuma, yes.
Nakumbuka baada ya kusajiliwa hivyo mkashinda Kagame mabao 2-0, Bahanuzi pamoja na Miskiza Diego.
Yeah. Yes. Yeah.
Mkaenda Mbeya mkadraw.
Tukadraw.
Baada ya pale mlienda kucheza na Mtibwa mkapigwa 3.
Mtibwa tukafungwa. Yes.
Ulikuwa unakuja kucheza na nyumbani tena Jamhuri nyumbani.
Yes. Yeah.
Mimi ile mechi nilikuwepo.
Ndio.
Nafikiri mabao mawili alifunga Javu, yes.
Yote alifunga Javu. Goli tatu zote, yes.
Mechi ilikuwaje?
Kwanza cha kwanza unajua changamoto zilikuwa nyingi. Unajua ndio kwanza msimu wa kwanza umesajiliwa kwenye timu. Alafu pili ndo katika yani kusajiliwa kwako, lakini mwalimu ametokea kuamini, huo ndo unaanza katika kikosi. Of course tumeenda Mbeya, tulikutana na mchezo mgumu kwa for the first time tunachezea Yanga. Ni timu ambayo yenye base kubwa ya fans, na fans wa Yanga mara nyingi siku zote wanaamini katika usajili wao, wanaposajili katika msimu ambao unaoanza, basi wanategemea kuona mazuri na sio mabaya. Na kweli tunakwenda Mbeya, tunapata sare, tunapoteza ule mchezo, japokuwa kulitokea misunderstanding kwa mwalimu wetu, japokuwa kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vimetokea, mpaka nadhani ndio vipelekea hata mwalimu mwenyewe kuachishwa kazi. Tunakuja Morogoro pale, mechi ya kwanza tusha sare tukiwa kama wachezaji, tukasema bwana, huu ndo msimu wetu wa kwanza. Of course mechi ya kwanza tumesare, lakini tuende tukapambane Morogoro. Tunacheza na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ni timu nzuri, nadhani si wenyewe wachezaji wa Mtibwa Sugar tumetoka pale tunajua Mtibwa Sugar ni timu aina gani.
Yeah.
Kiukweli tumefika Morogoro tumejiandaa kukabili Mtibwa katika ile siku, lakini kiukweli Mtibwa siku ile walikuwa wameamka vizuri na tulipoteza mchezo. Tulifungwa goli 3-2.
Nakumbuka story ambayo ilikuwepo ya Didie Kavumbagu. Alisema safari ilikuwa ndefu sana, yani kutoka Mbeya mpaka Morogoro mlipata sare, lakini kutoka Morogoro mlipofungwa kuja Dar es Salaam safari ilikuwa ni chungu, yani hakuna mtu anamwangalia mwenzake ndani ya gari.
Yeah, kiukweli unajua unapochezea timu kama hizi Simba na Yanga bwana, unapopoteza mechi mbili za kwanza mkondo wa kwanza. Kwanza sio safari. Yaani hata ingekuwa kutoka pale Morogoro kuja hapa Chalinze, sili tungepaona mbali, kwa sababu kwenye basi mule kulikuwa hamna maongezi, yani hakuna kumuongelesha mwenzako kwa sababu tayari mshaacha alama 4 nadhani. Mshaziacha ndo, afu Simba yeye tayari ameshachukua alama 6.
Alama 6.
Kwa hiyo kiukweli kulikuwa hamna maongezi yoyote juu, kila mchezaji alikuwa yuko kimya anawaza itakuwaje.
Juma, hatimaye usuperstar ukaja kutoka Mtibwa Manungu, kama Kifaru wanavyosema Mtibwa ni baba wa soka.
Ndio.
Juma Abdul wamepita hapa wengi.
Chuo cha soka mimi nakubali. Ni kweli.
Umekuja Yanga, ustaa hapa, mapokezi mtaani yalikuwaje?
Ndio. Kwanza kiukweli mimi naweza kusema kwamba mapokezi yalikuwa makubwa sana. Kwanza mimi sikutarajiaga kwamba nitakuja kuwa mtu mkubwa mwenye jina kubwa na mimi mwenyewe the way nikijiangalia. Lakini kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho nilichokuwa nakifanya, watu walikipokea. Ila kitu kikubwa sasa, unajua mimi ni mtu fulani ambaye nimesoma sana dini. Sijawahi ustazi mzuri tu.
Au chini ukimwona Juma humwamini.
Juma sina mashaka naye.
Chidi anavoniangalia anaweza kadhani mimi sio ustazi.
Kuna story niliwahi kumpatia Juma baada ya
Mimi bwana Msumi,
Juma mimi sina mashaka naye.
kushinda tuzo ya mchezaji bora. Tuendelee.
mimi bwana Msumi, watu ambao wananifahamu vizuri pale Morogoro leo hii yani wakiniangalia wanasema da, Juma ujue ustazi mzuri kabisa, lakini da, mpira umemfanya atoke kabisa kwenye masuala ya dini.
Unaikumbuka lakini? Ndio.
Kwa sababu mimi kwenye familia yangu, mimi marehemu babu yangu mzee marehemu Jafar ndo babu mtu wa kwanza Alikuwa anatoka Kigoma huko anakuja kusambaza Qur'ani, yani kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Mpaka anafika Iringa anaweka makazi, anatoka Iringa akupapenda, akaja Morogoro pale, akufika Morogoro tu pale akapapenda, akasema sasa hapa ndo nitaweka makazi yangu ndo Morogoro Kinguluila hapa.
Morogoro mjini au Morogoro wapi? Kingolwira kwa mtawala.
Kinguluila. Kinguluila hapa.
Yaani group la Juma Abdul.
Skali.
Kuna Juma Abdul, kuna Niyonzima Haruna, kuna Ramadhani Ngoda, kuna Moze, yule Moze wetu wa online, kuna Masudi Lienye.
Harun. Aucho.
Unaelewa ile group eh? Ndio mashehe tulikuwa nao.
Juma, lakini sasa Juma kuna stori zake. Niliwahi kumpata stori yake, nilipewa kidogo. Juma anajua mwenyewe.
Kabisa.
Seseme kawaacha kidogo. Yaani kwa hii group Seseme katangulia hatua moja tu.
Singano.
Lakini hata mimi leo hii kwa mfano Bwana Nsumi, leo hii nasema sasa hem, ngoja nirudi kwanza madrasa.
Sengano kapiga hatua nyingine. Anaongoza ligi.
Basi hakuna kitu, kwa sababu mimi hapa the way wewe unaweza kukaa hapo ukawa unasoma sura labda Yasin. Ukiwa nisoma na maana na mimi naweza nikaisoma kutokana na wewe vile unavisoma.
Na
Lakini ukiniambia mimi mwenyewe binafsi yangu nianze kuisoma nishaisahau.
ushaisahau.
Sawa. Juma, ukaingia Young Africans.
Yes.
Baada ya Mtakatifu Tom, Young Africans alikuja Hans.
Hapana.
Alikuja N Brand.
No, baada tu Maximo.
Maximo.
Yes, yeah.
Maximo, yes. Maki alitoka N Brand alikuja, akatoka akaja Tom. Alipotoka Tom akaja na Maximo.
Mtibwa Sugar, Juma Abdul.
Maximo. Maximo, you know my friend. Kipiga Shadrack Nsajigwa, pamoja tutashinda.
Shadrack Musa Jigwa.
Tutashinda.
Nsajigwa. Come guys, to support Taifa Stars.
Juma Abdul.
Maximo ilikuwaje ndani ya kikosi? Ndio akina Andrea Pereira, Marcelo Coutinho, Gelson Santana, Haha.
Jaja. Kwanza naweza nikasema kwamba kocha Maximo yule mwalimu nadhani ndo mwalimu wa aina yake aliokuja kubadilisha soka letu hapa Tanzania kwenye swala la timu ya taifa, pia hata kwenye upande wa vilabu. Kwanza yeye ndo alikuwa anasimamia misimamo ya wachezaji kuona jinsi gani wanaweza kupata zile haki zao kwenye kiwango kikubwa, kwa sababu alikuwa anawaambia viongozi, ili upate mchezaji bora lazima umpe kile kitu ambacho kilichokuwa bora, kwa sababu kitamfanya afanye mara mbili, kwa sababu anaamini hata mwisho wa msimu kuna kitu kikubwa kitaongezeka zaidi ya hiki ambacho alichokuwa nacho. Kwa hiyo hata kwenye upande wa mishahara, yeye ndo alifanya mishahara kuongezeka kwa wachezaji, kwa sababu alikuwa anapitia mishahara, mikataba ya wachezaji ya nyuma huko, aliona kabisa, anasema yani mchezaji mpira anacheza timu kubwa kama hii afu analipwa kiasi hichi. Kwangu mimi hapana. Mimi kwangu nitapambana kuona kwamba kila mchezaji kutokana na uwezo wake nilomuona, basi kama inawezekana katika mshahara huu anaolipo basi aweze kuongezewa. Ili
Ulikuwa ndani ya timu.
niko ndani ya timu, yes.
Miongoni mwa stori kubwa ambazo zilikuwepo Maximo na Juma Kaseja, lakini stori nyingine ambayo ilikuwepo, hii ilikuwepo ni 2008.
Yes. Ya kwenye timu ya taifa.
2000 timu ya taifa. 2009 ilikuwa ni stori kati ya Maximo kwenye michuano ya CHAN dhidi ya Athumani Idi Chuji, dhidi ya Haruna Moshi Boban, nadhani aliingia na Amiri Maftar baada ya kwenda michuano ya CHAN.
Yes. Yeah. Ndio. Ya CHAN, yes.
Maximo alivyorudi akamkuta Chuji ndani ya Yanga.
Ndio.
Kulikuwa kuna hali gani?
Kwanza cha kwanza kitu kikubwa, unajua wenzetu wanaamini chochote kilichotokea mbele nyuma, wanapokutana tena wanaanza maisha upya. Mimi nilishangaa Maximo baada ya kuja pale, mtu wa kwanza kabisa mazoezini. Sasa ndio siku tumekutana pale mazoezini, baada ya wachezaji wote kuja, tumefanya dua. Baada ya dua akamwita Asmani Idi Chuji. Kama Idi Chuji akatoka pale mbele na yeye akasogea, akamkumbatia, akamwambia tufungue ukurasa mpya. Hapa tupo katika timu nyingine ya kule tuyaache, tufungue ukurasa mpya, tufanye kazi, tuone jinsi gani timu tunaweza tukaifikisha sehemu ambayo inastahili kufika.
Wengi wako wanazungumzia kuhusiana na kiwango cha Jaja. Alikuwa ni mchezaji wa aina gani?
Bwana, si kiukweli hata mazoezini sisi
Ila Yanga wamepita mastreka.
wamepita masteka.
Jaja, Molinga. Nani mwingine yule?
Lakini ipe
Ipe,
Ikpe.
wamepita masteka. Wamepita masteka.
Banuzi.
Lakini umeona kwa upande wangu mimi naweza nikasema, umeona yule jaja? Yule jaja bwana, kiukweli tulikuwa kwenye upande wa lugha, kwa sababu yeye alikuwa hajui Kiingereza, hajui Kifaransa, sijui wala nini.
Yeye anaongea nini Kireno tu, kile kilugha cha kwao cha Brazil. Na mara nyingi afadhali kidogo yule Coutinho Kiingereza alikuwa ananili. Kwa hiyo katika yale mawasiliano tunapokuwa labda mazoezini ama na kuna muda alikuwa anapata changamoto, anaweza akakupa pass, kumbe yeye anahitaji pasi sehemu fulani, lakini kutokana kwamba wewe hujui yeye anataka ile yani kwa lugha gani.
Anaongea ongea.
Kwa hiyo tulikuwa kuna muda tulikuwa tunashindwa kumuelewa, lakini kadri tulivyokuwa tunaishi naye na yeye mwenyewe kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kujichanganya, alikuwa anatamani kujua sisi tuna Kiswahili chetu tunazungumza kivipi. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anamfuata Coutinho, Coutinho anaongea na Haruna Niyonzima, afu Haruna Niyonzima anamuelekeza kwa Kiswahili. Kwa hiyo hivyo alikuwa anajichanganya, lakini kiukweli Jaja ni naweza nikamzungumzia ni striker wa aina yake, kwa sababu Jaja unajua alicheza ligi Brazil afu baadaye akaacha mpira. Lakini Maximo akataka tena kama kumrudisha, kama alikuwa anaona kama inawezekana kumrudisha. Ndio kama tuchukulie kwa mfano kama kocha wewe nani alivyomrudisha Morrison, kocha wetu mwenye mguu mbovu yule nani?
Robert nani?
Jina kidogo limenitoka, huyu kocha wetu huyu aliwaitaga mashabiki wa Yanga manyani nani?
Chale.
Lukaima.
Lukaima. Kwa hiyo hata Lukaima yeye aliona mbona kuna kipaji kiko Ghana kule na kiacha, kwa nini siweze kukirudisha taratibu taratibu? Ndio kama kwa Maximo aliona kabisa Jaja ana kipaji. Kwa hiyo aliona ni muda huu sahihi wa yeye kumrudisha. Na mara nyingi kadri siku zinavyozidi kwenda tulikuwa tunaona Jaja anazidi kubadilika. Jaja anazidi kubadilika kweli mpaka mwisho wa siku, lakini kutokana
Juma Abdul, mimi swali langu ni kwamba ukijiangalia, ukitazama na ligi, ukitazama na wachezaji wote wanaocheza kwenye nafasi hizo, wewe unaweza kujipa timu gani?
Kwa mimi kwa mfano naamua kabisa sasa Juma nataka nirudi. Kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba matamanio yangu, kwa sababu kwa sababu matamanio yangu kusema kwamba nicheze Simba au Yanga au Azam. Ila mimi binafsi naweza kusema kwamba timu ambayo sasa hivi naweza niende pale ili nirudi kwenye ile performance yangu watu wanianze kunizungumzia. Mimi Singida Black Star, Singida Black Star.
Singida Black Stars namba za Kofi pale.
Yeah.
Anderson Kofi.
Yule yule Kofi nimemwangalia vizuri tu nimemwangalia mechi ya Simba na Yanga, nimemwangalia mechi ya Simba na Yanga zote katika michezo yote miwili. Nimemwangalia tena vizuri tu.
Unamweka nje yule Kofi.
Tena vizuri kabisa.
Kwa nini?
Sasa nikuulize kwa nini? Kwa sababu nimemfuatilia. Ni fullback fulani ambaye anacheza type kama yangu. Lakini sio mzuri sana kwenye kurudi haraka ku defense. Ni mzuri anapokuwa na boli, kwenye kushambulia, lakini sio mtu ambaye mwenye maono ya kusema kwamba mimi nina boli hii saizi, hawa striker zangu wako wapi, mpira ni upeleke wapi?
Mbona hujaitaja Azam, Yanga na Simba?
Sijazitaja kwa sababu ni timu ambazo unajua kwa msimu wa kwanza, kwa mfano unapotaka kurudi kwenye timu, usiwe na matamanio ya kucheza hizi timu kubwa zenye malengo makubwa kwanza.
Singida Black Stars wana malengo makubwa.
Wana malengo makubwa, ila malengo yao hawawezi kubiti zaidi ya malengo ya hizi timu tatu. Of course japokuwa mwekezaji ana malengo makubwa. Lakini mimi naona kwa wakati, unajua hata Azam sasa hivi ni timu ambayo nayo sasa hivi inashinikizwa na pressure na mashabiki wao. Umeona Azam sasa hivi na mashabiki. Tunaona mashabiki wanalalamika, uongozi vipi? Mbona kila mwaka msimu mnatuahidi hivi afu haiwezekani. Kwa hiyo sasa unapotaka sasa kucheza ule mpira kwamba unasema taratibu taratibu uweze kurudi katika ile performance yako ambayo watu walioizoea, unatakiwa ucheze timu ambayo kwanza haina pressure. No.
Juma, kocha Hans ni kocha aina gani ambao msimu 2015-16 ulikuwa mchezaji bora? Unamzungumzaje kocha Hans?
Kwa upande wangu naweza nikasema ni kocha fulani ambaye anapenda kumuona mchezaji hata kama hujui. Unaona unakosea, yani kile ambacho anachokupa unaona kabisa kwamba hujakielewa. Basi yeye anatamani kuona kwamba unamfuata mwalimu, bwana sawa, leo tulikuwa kwenye training umetufundisha, lakini mbona mimi mwenzako nilikuwa sijakuelewa kutokana labda lugha ama kutokana kwamba labda nilikuwa nakusikiliza lakini bado akijaniingia vile ambavyo wewe unapotaka labda mimi nicheze uwanjani. Yeye ndo anapenda kitu kama hicho. Ndio maana hata mimi kwa mfano, mimi binafsi yangu alikuwa ananipenda kwa mfano. Mimi nilikuwa namfuata Haruna, namwambia Haruna, kwa chance mbona mimi unajua kuna muda ananiita lakini ananielekeza lakini simuelewi Kiingereza chake the way jinsi unajua Kiingereza cha Wadachi, yani anafinya finya maneno. Kwa hiyo namwambia mimi sijamuelewa. Kwa hiyo Haruna ananichukua, tunakwenda kwa chance chumbani. Hey, my friend vipi? Anaongea na Haruna, anamwambia bwana Juma mimi ananifuata hapa, ameniambia bwana huo msimu wa kwanza sasa. Ameniambia bwana Tuko Uturuki sasa ndo amekuja. Kwa sababu alipokuja Uturuki alikuwa unajua
Ndio ile Yanga Uturuki ile.
Antalya.
alipokuja Uturuki pale alikuwa
Hivi Yanga Uturuki kuja hapa kala tatu eh?
na nani? Na timu gani?
Hapana. Walitua na Coast
Tulidraw na sio Coast, nakumbuka Ashanti.
na Ashanti.
Na Ashanti.
Shanti eh?
Na Ashanti. Na mechi ilikuwa Banuzi aliomba ile mechi dakika 10 atolewe. Kwa sababu hali ya hewa brother, hali ya hewa tulikutana nayo Uturuki ni hali ya hewa ya baridi. Alafu tumefika hapa Dar es Salaam, Paula Maona.
Ashanti akina Paul Maona. Fundi.
Kwa maona hata nani alikuwa juu.
Kina Tale, fullback Tale. Ina watu. Sasa tumefika,
Sema Ashanti hiyo sio Ashanti ya 2000 na ngapi.
sio hiyo.
Ile ndio kwa dume.
Ile ndio ilikuwa dume.
Kina
Sasa
Lakini hawakuwafunga.
Mwaikimba, Said Morad, Juma Nyoso, ile kwa hatari.
tumefika hapa siku mbili, siku ya tatu tunacheza game, afu kuna joto la hatari. Kiukweli hata watu wote tulikuwa mule ndani ya pitch tulitamani yani kwa muda ule yani ilitokea yani mechi iishe, kwa sababu adha tulikuwa tunaipata, kwa sababu tumetoka tumekaa almost kama wiki tatu Uturuki, baridi kali, afu tumekutana, unajua dimba la Mkapa kukiwa na jua kali, joto lake muda wote tunataka maji.
Mechi ishe.
Kwa hiyo ndio maana itulia mechi ilikuwa ngumu kwa upande. Kwa hiyo coach Hans kitu ambacho yeye alichukua anapenda ni vile kwamba kutaka kujua kile ambacho yeye anachokifundisha. Basi kiukweli tukawa tumeenda mpaka tumekuja kuelewana. Na sio kwangu mimi, kwa takriban wachezaji wote alikuwa akiwaambia hivyo. Mfano alikuwa ananitolea mimi. Umeona Juma Abdul mwenyewe alikuwa anaita Abdul. Yaani aelewi, anamtafuta mtu, anamleta kwangu, anamfahamisha. Si umeona mpaka hivi leo? Ndio maana mimi nampenda Abdul.
Okay.
Yes.
Umetoa tuzo. Watu watamani kuwa na mwendelezo, kuona kwamba mchezaji bora wa msimu. Msimu unaofuata hali haikuwa.
Yes.
Kuna stori nyingi Juma nje baada ya tuzo hali ikabadilika.
Yes, story nyingi. Story nyingi. Story nyingi. Kwa kweli story nyingi. Lakini nikwambie kitu kimoja bwana Msumi. Unajua katika ligi ambayo inakwenda kukua, si rahisi sana kwa fullbacks kuweza kuwa tena mchezaji bora, kwa sababu kuna mastriker, kuna ma midfield, kuna ma wings, pia kuna mabeki wengine ambao wanatamani kuona kwa nini msimu huu Juma Abdul amechukua, kwa nini msimu unaokuja nisiwe mimi. Na kweli utakuja kuona baada ya msimu ule mimi kuchukua, msimu unaokuja si Mohamed Hussein Tshabalala alichukua, nadhani siku kama sikosei.
Yes.
Kwa hiyo utaona, lakini ukija kwenye zile namba ambazo nilizokuwa nazo msimu ambao uliofuata, namba ilikuwa nzuri kwa sababu nilikuwa na assist 8, nilikuwa na goli 2. Lakini msimu ambao nilichukua mchezaji bora ni msimu ambao nilikuwa na assist 15, goli 4. Kwa hiyo utaona hatujapishana sana kwenye vile, lakini Tshabalala alikuwa ule msimu alichukua mchezaji bora kwa kucheza mechi nyingi. Asilimia alicheza nadhani alicheza zote.
Zote.
Ndio kitu ambacho kilichopelekea yeye kuwa mchezaji bora.
Kwa mchezaji bora.
Yes.
Msimu ule nakumbuka mliwafunga Simba Sports Club michezo yote miwili bao 2-0.
Yeah.
Nadhani ilikuwa ni Ngoma na Mwalimu Tambwe na Mwalimu Busungu kama sosei, alafu nyingine ile yote ilikuwa kampa kampa tena.
Ndio. Yes.
Ilikuwaje kambini na kwa nini mliweza kuimudu Simba michezo yote miwili
Kwanza cha kwanza ile hali tu ya wachezaji wenyewe binafsi ya kujitoa kwamba kuamini hizi mechi ndo zinamjengea mchezaji heshima, hizi mechi ndo zinafanya thamani ya mchezaji kuwa kubwa. Na pia ili wewe uonekane mchezaji mkubwa na ni mchezaji mwenye ubora, basi waoneshe, wadhihirishie watu katika michezo kama hii. Kwa hiyo utaona kabisa kipindi hicho kapteni wetu Cannavaro alikuwa na nani sijui nadhani alikuwa Cannavaro na sikosei. Tulikuwa tuna tabia ile ya kuitana kuitana na ile hasa viongozi kuja makambini kuja kuweka ule msisitizo, mechi lazima tushinde, sisi tuko bora kuliko wao. Kwa hiyo ndio ile mentality tukaibeba wachezaji kutoka katika viwanja vya mazoezini basi mpaka kwenye game. Na kitu kikubwa ambacho nadhani kina Kamusoko kina Luna walikuwa wanakizungumza sana, ili tuweze kumaintain hii game kuishinda kwa urahisi, ni kuto kupoteza mpira.
bila kupoteza mpira?
Yes.
Mlikuwa mnateswa na dhamira ya kurudisha kisasi cha mwaka 2012 cha mabao 5.
Tena sana, tena sana sana. Japokuwa sikuwepo ile lakini kitu kikubwa na hasa kipindi hicho mfadhili wetu marehemu Yusuf Manji, Mwenyezi Mungu ailaze nafsi yake mahali pema peponi, alikuwa kila akija tukiwa tunakaribia katika mechi za Simba na Yanga, akili yake yote anasema tano.
Yes, haukuwepo. Yusuf Manji.
Anasema endapo mtarudisha hizi goli 5 basi na nyinyi maisha yenu yatakuwa yamebadilika.
Mliwahi kupewa bonus ya kiasi gani ambao unasema hii ilikuwa kubwa sana mechi ya Simba na Yanga?
Da, mimi mpaka naondoka Dar es Salaam Young Africans kiukweli Bonus kubwa ambayo nimechukua ni ujio wa kina Garibu Engineer pamoja na Garibu GSM. Ndio naweza kusema yani ndo bonus yangu kubwa tangia nimeingia Yanga.
Ilikuwa ni kiasi gani kipindi hicho?
Ni hii juzi tunamfunga Simba goli moja, Morrison anafunga. Wale wachezaji ambao kwa sababu mfumo wao ulikuwa kwamba wale wachezaji ambao waloanza 11 na wale ambao watakaingia wale
Kwanza. Sabu.
Watakaoingia benchi
sabu watakaingia sabu. Basi kila mchezaji atachukua milioni 10.
Na mkokota.
milioni 10.
Sasa kwa mtu sio kocha. Kwa hiyo utakuja kuona jinsi gani kwamba sasa hivi mpira ulivyokuwa na hela.
Mpira ulikuwa na hela. Mechi ambayo mnatoka sare bao 1-1 na Al Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa. Kisha mnasafiri mnakwenda Cairo kucheza na Al Ahly.
Bonge la Ghalab.
Dakika ya 6 Ahmed Hegazi mrefu hivi anafunga bao la kichwa, mchezaji ambaye ashacheza ligi kuu ya England, kona,
Na kichwa. Napigwa kona ile.
West Brom Albion.
na mwisho wa West Bromwich Albion. Baadaye unaenda kupiga cross. What a cross, fantastic bao. Mechi ilikuwaje?
Bana, kiukweli naweza nikasema kwamba ni ule ujasiri wa sisi. Unajua kipindi kile of course mimi nasema nimecheza na wachezaji ambao kwa mfano mtu kama Bosu, Vincent Bosu, mtu kama Soko, yani mtu Haruna
Vincent alikuwa anajua sana kupiga pasi mipira mirefu.
Nyonzi.
Niyonzima. Hao watu ni wachezaji ambao wanapocheza ndani ya pitch hawapendi mpira kupotea. Wanakuambia hivi, tunaupiga mpira tunajichosha. Kwa nini tusicheze? Tucheze, kama kufungwa tufungwe huku tunacheza. Kwanza tutakuwa hatutumii nguvu kubwa ile, kwa sababu tunapopiga mpira kuupoteza ina maana tunawapa maadui, tunawapa ruhusa, bwana njoeni mtushambulie. Lakini tunapocheza, tunapokaa nao, hata wao wanakuwa wanatofia hawa, kwa nini wanajiamini wanacheza. Kwa hiyo nao hata wao wanakuwa wanacheza kwa tahadhari. Pia tutatengeneza nafasi za watu wengine kuingia katika games. Ndio kitu kikubwa. Ile mechi ya Misri baada ya kutoa hapa 1-1, watu wengi waliamini kule sisi tunaenda kufungwa goli nyingi. Lakini ile mentality ya wachezaji baada sasa ya kufika kwenye ile pitch mazoezini pale kabla ya kuelekea mchezo kesho, siku moja kabla ya kuelekea mchezo, tulifika mazoezini. Kocha Hansi alituita akasema hivi, tunakuja katika hii mechi ya mwisho. Kitu kikubwa tukacheze kama tunavyocheza katika mechi nyingine, msiwe na hofu. Kama kufungwa basi tufungwe, lakini tucheze mpira. Mimi kitu ambacho ninachokitaka, tufungwe lakini tucheze mpira. Sitaki kuona mchezaji unakuwa na hofu, kwa sababu mchezaji bora au mchezaji mzuri hapa ndo anapotakiwa kujitangaza. Sasa mimi nimewapa uhuru, nendeni mkacheze mpira, msibutue. Kama kufungwa tufungwe, lakini tucheze mpira. Basi ndio kitu kikubwa ambao hata wachezaji katika akili yao wanasema, kama mwalimu ameturuhusu tucheze mpira, kwa nini tuwe na uoga? Twende tukacheze mpira. Tukifungwa tufungwe, lakini mpira tumecheza.
Hali ilikuwaje? Maanake mpaka dakika mwishoni Abdallah El Saidi anakuja kufunga bao, ana unod hiyo ndani, anataka kurusha mguu hivi, alafu Abdallah El Saidi anatokea pembeni, ana unod. Dakika 94 ngoma ilikuwa 1-1.
Yes, kiukweli kama wachezaji
Leo mlipeleka mafuriko.
of course, lakini kupelekewa mafuriko pia. Unajua kuna muda ogopa sana unacheza na Al Ahly katika uwanja wao, afu kuna muda wale mashabiki wao, wanawake wale mashabiki wao mara nyingi huaga wanakuwa ni watu wa vibe anytime. Huwezi kuwakata eti pap wasimame kabisa pasipo kushangilia. Lakini kuna muda sisi wale tuliwafanya mashabiki wa Al Ahly watulie. Walisimama na kuona hichi nini kinachotokea. Umeona baada ya ile kuchomoa ile goli. Lakini sasa baada kama dakika, unajua siku zote mnapo kwa mfano labda mmefungwa mkachomoa goli afu dakika zimekwisha, mnataka kosa kulinda kile ambacho mlichokuwa nacho, hata ile sare, kwa sababu nyumbani tulipata sare na huku ugenini tupate sare, twende kwenye matuta. Na wale kwenye matuta wana historia yetu, Banuzi baada ya kukosa penalti kule walikuwa hawataki sisi twende kwenye matuta, kwa sababu walikuwa wanajua tuna wapigaji penalti wazuri, pia tuna golikipa ambaye ni mzuri.
Penalty ile.
Kwa hiyo hicho kitu wao walikuwa wakitaka. Kwa hiyo sasa ile sisi akili ya kusema sasa turudi tulinde, na mwalimu anaenda kufanya sabu, anamtoa, nakumbuka sijui Tambo sijui Mwalimu Busungu, anamuingiza Kevin Ondani.
Alimtoa Kevin ndani.
Kevin Ondani hajafanya home up. Still bado hajafanya home up. Pia tupo katika ukanda wa baridi na mechi tumecheza saa 4. Kwa hiyo ile kitendo cha Kevin kuingia pasipo kufanya home up, hata yale maamuzi ya ule mpira Kevin alikuwa kwa mfano ingekuwa ni mtu ambaye tayari kashaloa, alikuwa na uwezo kwenda kuataki ule mpira mbele. Lakini yeye alikuwa anaamini ule mpira unafika mpaka kwenye kichwa chake na atauondoa. Lakini kitendo cha yeye kusubiri, kuna mtu anatokea nyuma yake anakwenda anapiga ile ndoo, kiukweli Unajua kama ni mtu ambaye ulikuwa uko kwenye sauna alafu mtu akaja akakumwagia maji ya baridi, ni jinsi gani mwili unapoa.
Mimi nataka kutamani moja kwangu la mwisho.
Sawa, but tunaweza tukaenda naye mpaka saa 6 hapa.
Unaenda let's say wewe kwenye
Msumi, unajua kuna vitu vingi sana anatamani mimi aniulize, lakini Msumi hii sio sehemu yake shehe wangu.
lakini inashindikana. Najua huyo si mlumbi mwenzio.
Kabisa kabisa.
Mpaka sasa hivi niambie mechi ambayo kwako ilikuwa ni bora ambayo huwa unaikumbuka ni mpaka leo. Ni mechi gani na ilikuwaje? Na kitu kingine cha mwisho hapo kuongezea baada ya swali hilo ukilijibu, ni mchezaji gani ambaye unatamani kucheza nao wa sasa hivi?
Kwa ufupi.
Yaani wachezaji watatu ambao unatamani kucheza nao timu moja.
Mafundi wapo. Wapo tena, mimi kama ndo nacheza nao hivi na kwa nao timu moja hivi wananirudisha ustar. Tena nakuwa star mkubwa tu kwa ligi, jinsi ninavyoona ligi inavyoendelea na vijana wengi the way wanavyocheza na mimi mwenyewe jinsi ninavyofanya mazoezi yangu naona kabisa. Au watu watatu nikiwataja papa.
Wakina nani?
Na.
Mtu wa kwanza Pacome.
Pacome Zouzoua bado.
Pacome bwana ni mchezaji ambaye kwa mimi type yangu ninayocheza, kwanza ni mchezaji ambaye ananirahisishia mimi majukumu, anaweza akapunguza akaingia ndani akapunguza. Kwa hiyo mimi kama fullbacks naenda kutengeneza nafasi ya kwenda kupiga ule mpira ambao wa mwisho. Yaani ananifanya niende nikapiga ule mpira wa mwisho nikiwa najua kabisa mpira naupeleka wapi.
Sawa, wa pili.
Wa pili mimi naweza nikasema kuna mchezaji mmoja yuko Singida Big Black Star hapa.
Maruf
Anatumia left.
Anatumia mguu wa kushoto.
Anatumia left. Sijui ni left, sijui sio Adebayo.
Adebayo.
Ana manywele nywele hivi.
Shate.
Kayeke.
Maruf Shate.
Sijui ndio huyo kaeke. Yule jamani hatari sana yule.
Kaeke anacheza chini.
Kuna jamaa
Kayeke ndo ana nywele ameweka kia rangi rangi.
ana vinywele nywele fulani. Hata nimeona kuna nani moja hapa, kuna nani moja mlikuwa mmerudisha hapa wakati kuna mpira mmoja Diala akapanchi hapa mlikuwa mmeonyesha katika nini.
Huku mwenye manywele kuna Arthur Bada anacheza kushoto.
Akapiga akapanchi.
Hata mechi ya Simba na Simba juzi nani aliwasumbua sana kwa.
Kayeke, Kayeke.
Nahisi ndio huyo huyo.
Keke. Sawa, mwingine?
Kayeke.
Mwingine bwana, mimi kwa upande wangu sema ndo hivyo Aziz Ki ameondoka.
Aziz Ki.
Nasikia yes.
Okay, sawa. Juma, pressure zinakuwaga vipi kwenye michezo kuelekea michezo ya dabi? Matayarisho yake.
Matayarisho yake yanakuwa makubwa. Kwanza userious unakuwa mkubwa sana kwa wachezaji wote kwa sababu ni mchezo ambao wa heshima, ni mchezo ambao hutaki kupoteza thamani yako, kwa sababu unapocheza vibaya katika ule mchezo ndio unaenda kushusha thamani yako yote ambayo ulioitengeneza. Unapoenda kucheza vizuri basi ndio unaenda kupandisha tena thamani yako pamoja na ule nanilio umaarufu wako unaendelea kuwepo, kwa sababu mchezo wa Simba na Yanga bana, ukicheza vibaya au ukafungisha pale unaenda ku drop moja kwa moja na hata thamani yako inapotea, hata ile yani ile nasema nani yako mazuri yako yote yanaenda kupotea.
Juma, kwa haraka kidogo. Mtibwa ulicheza na pacha gani? Na Obadia Mwangusa, Shamalwa hawa na kina Salim Bonde?
Mtibwa nilicheza na Kusi.
Salum Swedi Kusi.
Kusi pamoja na Dick
Dickson
Mbekia.
Daudi yule mrefu.
Mbekia.
Mbekia, Dickson Daudi Mbekia.
Yes, ndio cheza huku nanili Baba Ubaya.
Huku wewe Baobaya Isa Rashid. Okay.
Namba 6 Shaban Nditi.
Shabanditi. Mtu bingwa kabisa.
Hatari kabisa, fundi wa mpira.
Mbele kule una Javu, Ameali, Banuzi, Mkopi, Saidi,
Mbele na Javu na Said Banuzi na Mkopi. Mkopi huku na Gaucho au siku nyingine Vincent Barnabas.
Vincent Barnabas.
Yes, yeah.
Yanga yako bora ni akina nani?
Yangangu bora mimi kwa misimu yote.
First 11 yako yes bora.
Bora. Goalkeeper Dida. Dida alikuwa yuko kwenye yani ngoja kwanza. Lakini ya nyuma au yote sasa nikijumlisha.
Wewe hapo unaicheza unasema kwamba hii Yanga yangu bora.
Aha, goalkeeper Diarra. Namba 2 Juma Abdul.
Unajua kwa wewe.
Sasa namweka nani?
Sawa.
Mimi nakwambia kiukweli.
Ya kwa Shafiki.
Yao yuko pale anacheza.
Shadrack
Shadrack yuko pale.
Kibabage.
Of course Shadrack nitampa heshima yake, lakini naweza nikasema mimi kwa kali yangu mimi nimeanza kucheza mimi.
Shomari. Sasa Shadrack namba 3.
Shadrack Nsajigwa.
mbili.
Yaani amezungumzia Shadrack
Shadrack.
Shadrack Msajili.
Nsajigwa.
Mimi nikajua Boka.
Yanga Yaani yeye amezungumzia Yanga yote. Mimi najiweka mimi mbavu ya kulia mimi mwenyewe.
Sawa.
Namba 3 bwana, mimi kiukweli hata Yanga kumwacha yule mtu Lomalisa. Oya sio mpoa yule mtu.
Umecheza mpaka umecheza na Joshua, umecheza na Haji Mwinyi.
Haji Mwinyi. Sasa Haji Mwinyi mwenyewe ngwali.
Ngwali.
Mimi kila siku naongea naye. Anakwambia Juma, Yanga umeacha mtu rafiki yangu yule Lomalisa. Unaenda kumsajili Boka.
Namwambia ndo mpira. Ndo mpira.
Tuendelee huku Lomalisa.
Nikamwambia kila zama zinakwenda na zama zake, lakini Lomalisa ni fullbacks ambaye mimi mwenyewe nilikuwa nakaa kwenye TV. Mimi sio mpenzi wa kuangalia boli bro. Nikiwa hata home kuangalia hivi sijui timu inacheza. Lakini inanifanya nikaa hivi nimwangalie na muangalia Lomalisa kitu ambacho anachokifanya.
Sawa, 4 na 5.
4 na 5 kwa upande wangu mimi naenda na Kevin Yondani, na kwa sasa hivi naondoka na Dickson Job.
Dickson Job.
Nadir Harubu na Mwaga.
Vicente Bosuka Mwaga.
Yani namweka pembeni kwanza. Naenda na watu.
Sawa.
Sawa.
Kila mmoja namchukulia kwenye ubora wake.
Sawa.
Sawa, 6 na 8.
6 na 8. 6 na 8 Kamusoko namba 6.
Juu.
Juu yake hapo namweka Haruna Niyonzima Fabregas.
7 na 11.
Msuva naondoka naye 7, 11 mimi naondoka na Aziz Ki.
9 na 10.
9 na 10 pale Fiston Kalala Mayele, Pacome Zouzoua.
Hamisi Tambwe rafiki yako
Ngoma.
Hao wote sasa ndio umeniambia nitaje sasa, yani unajua kwa
Ngoma.
Sasa timu yako Juma.
naniliu, yani hao wote.
Ndio timu yako.
Ndio timu yangu sasa. Mimi ndo nimeona sasa hii timu. Hii timu.
Anaogopa lawama Juma.
Siogopi lawama. Mimi siogopi lawama. Hii timu. Umeona ndio nimepanga hivyo. Yaani kwa mimi ndio nimeondoka na hivyo.
Kocha wako
Kocha wangu mimi Gamondi.
Jamani.
Japokuwa hajanifundisha.
umemwacha Babu Nabi.
Kwa
Nimemwacha.
Umemwacha Babu Hans.
hiyo timu ya Juma Abduli, kipa Diarra, namba 2 Juma Abduli, namba 3 Lomalisa, namba 4 Dickson Job, namba 5 Kevi, namba 6 Kamusoko, namba 7 Msuva, namba 8 Haruna Niyonzima, namba 9 kamtaja nani?
Diarra. Kamusoko.
Namba 9 umemtaja
Mayele. Mayele.
Mayele.
Mayele, namba 10 Pacome Zouzoua,
10 Pacome, 11 Aziz Ki.
11 Aziz Ki.
11 Aziz Ki.
Kuna mjadala mmoja mkubwa sana ambao mimi niwe kuingia. Kampa kampa tena dhidi ya kikosi cha Nabi kilichocheza fainali ya kina Mayele dhidi ya kikosi cha Gamondi.
Gamondi.
Vikosi hivi vitatu, kipi kikosi bora kwako?
Brother kampa tena ilikuwa hatari bro. Sema tu ile management. Ile management kama ambayo iliyokuwepo kwa sasa. Maana kwa sasa hivi tunaweza tukasema ule uwekezaji umekuwa mkubwa, au sio? Na ile viongozi kuona jinsi gani mpira unavyotakiwa kuendeshwa. Tofauti na nani yetu. Lakini kampa tena bro. We, ile timu ilikuwa hatari.
Juma, tunakushukuru sana. Tunaamini kwamba kwenye hichi kitu tutakuja tena kwa ajili ya kuja kuzungumza.
Inshallah.
Kuna mengi sana ambayo tupo.
Ila mwalimu wangu kama kuna huyu Msumi bwana naona kama kuna kitu anataka kuniuliza, lakini ila Msumi nakuomba kitu kimoja kaka. Usiniulize hicho kitu.
Nyie mtaniua jue.